Jazz, nilichokuwa nataka kuweza kukuuliza ni jambo moja. Tuna ugonjwa wa malaria ambao umekuwa ukiangamiza Waafrika wengi sana huku, na tukiaminishwa kwamba malaria inapandikizwa na mbu. Vipi upande wako kama daktari? Lakini vipi upande wako kwa upande wa nchi ya wenzetu hapo? Je, ugonjwa huu wa malaria upo? Na kama upo, ni njia gani ambazo zinatumika kujikinga na ugonjwa huo?
Malaria ni ugonjwa uliotengenezwa miaka ya nyuma kabisa. Malaria ni ugonjwa uliotengenezwa miaka ya nyuma na ukatupiwa katika mabara ya Afrika na Asia. Nikisema Asia ilikuwa ni upande wa India na upande wa Uarabuni. Wale wenzetu wakaja wakagundua kwamba huku malaria ndo hivyo, ikabidi wao watumie vaccination na pia kuhakikisha yani ule ugonjwa umeondoka. Na wakaja kuna kipindi walikuja wakawazuia Waafrika wasisafiri, kama una malaria hausafiri, kwa sababu hawataki malaria yaje kwenye nchi yao. Huku Marekani hakuna malaria, kuna mbu lakini hakuna malaria. Umeshanielewa eh? Kuna mbu lakini hakuna malaria. Malaria ni upande wa Afrika, na malaria sio kwamba ni ugonjwa ambao Mungu aliuleta, ni ugonjwa wa kutengenezwa. Ni kama walivyotengeneza ugonjwa wa sickle cell. Ugonjwa wa sickle cell ule ulitengenezwa na watu wa Ulaya walivyokuwa wanachukua watumwa. Sasa kabla ya hapo kwanza walileta malaria. Sasa walivyokuwa wanakuja kuchukua watumwa wakawaleta huku Marekani, wakaona wameleta ugonjwa wa malaria, ikabidi wawarudishe, halafu waweke wale watu isolation, kuhakikisha wale watu waliong'atwa na mbu au wale walioambukizwa na malaria kutokana na mbu kumng'ata mtu mwenye nani malaria na kuwang'ata na wenyewe wakawa wamepata malaria kwa upande huo wa hivyo, halafu wakawarudisha wale watumwa nyumbani, kwa sababu ile ilikuwa ni virus imetengenezwa. Ile ni virus ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya Waafrika. Walikuwa wajaribu kuua Waafrika kitambo sana, lakini walikuwa hawajui watawaua vipi. Wakafikiria malaria ukishaipata ni homa kali, ukipata homa kali ubongo na wenyewe unakuwa na nini, unachemka, na ubongo ukishachemka unaweza ukapata ugonjwa wa kifafa, na ukishapata ugonjwa wa kifafa unaweza ukazimia na matokeo yake ukapoteza uhai. Umeelewa? Sasa sikoseli wakaja wakaitengeneza sikoseli wakati wanataka kuchukua watumwa wengi. Vile virusi vya sikoseli ikabidi wawachome wa Afrika ili wakiwa tayari kuchukuliwa kuja Ulaya, hata kama waking'atwa na mbu, ile shepu ya nani hii ya damu imebadilishwa ikawa kama nani shepu ya yai. Kwa hiyo mbu hawezi kumwachia malaria wala kumng'ata. Sio, umenielewa hapo? Na ndiyo maana kuna sikoseli na kuna hiyo nani malaria. Huku hakuna malaria, jua ni kali, mbu wapo, hakuna malaria. Nafikiri hapo tuko umenielewa. Malaria ni ugonjwa wa kutengenezwa na hautakaa uishi Afrika mpaka watu wote watumie dawa za asili. Wakitumia dawa za asili za kuondoa huo ugonjwa ndo na nani na kuhakikisha nchi ni safi na maji hayatuami, mbu wala wa malaria wameshauawa. Kwa kweli Afrika itakuwa ni sehemu nzuri ya kuishi.